Ripoti ya vijana ya asubuhi ninalenga pamoja na secretariat kutumia kwa kutuma kwenu kama chombo cha kuhamasisha, na kama tulivyofanya mchana, tutaweka mambo haya katika mpango na maamuzi kwa kuwasaidia ninyi kuongoza basic groups katika majimbo. Kwa hiyo haitakuwa ripoti tu, pamoja na ripoti tutaweka maazimio na mpango, halafu kutoka mpango huu kitaifa utaweza kujipanga kijimbo. Jana jioni tulikaa na mapadre malezi watano na nimefurahi sana kuwa pamoja na mapadre, na tutajaribu kujenga network ya mapadre wanaoweza kuwa malezi kwa CPT. Sasa mlezi sio mtu kiongozi, mlezi ni kuhamasisha. Kwa hiyo katika kazi yetu kutoka secretariat kuwashirikisha mapadri kuwa malezi ya wana CPT, tutajaribu kuwakumbusha juu ya maamuzi wetu na kusaidia CPT kijimbo. Kwa hiyo kwa mimi ni furaha kubwa kuwa na mapadri, na tuna matumaini tutapata mapadri zaidi katika majimbo mbalimbali. Kwa hiyo matumaini ya jana kwa mimi nafikiri tumefika mahali na tutaweza kujenga CPT katika majimbo na parokiani. Unajua, paper yangu jana, ile sehemu ya kwanza utapewa, itawasaidia kuhamasisha wakati wa kualika wasomi kuingia CPT. Ile sehemu ya pili ya paper ya jana kidogo umeona kuna pilipili kidogo. Kwa hiyo labda itabidi tutumie kwa namna tofauti kidogo na kutafakari kwa pamoja juu ya maswali mazito na makubwa, lakini itakuwa usomi wetu tujaribu kujenga katika hali ya Tanzania leo, kuwa na roho fulani ya kujenga na sio kubomoa. Kwa hiyo nafikiri tuna wajibu wakubwa sisi CPT wasomi wenye maoni ya Kikristo, tuna wajibu katika hali ya Tanzania leo. Na kwa kumaliza, labda tusali kwa pamoja, tusifikiri kwamba ni kazi yetu. Tumefanya kazi ya kimungu, na Mungu anatutegemea sisi kutumia vipaji vyetu. Kwa hiyo kwa kumaliza, tusali kwa pamoja. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Ee Mungu Baba, tumekaa hapa siku mbili kama watumishi wako. Umetuzawadisha na vipaji kuwa wasomi wana uwezo ya kutafakari na kuona na kutafuta utashi wako juu ya nchi yetu, kanisa letu. Utusaidie na mwanga kutoka kwako, kuwa wafuasi wako, kuwa mfano kwa wengine, kuwavuta wengine, kujenga ufalme wako hapa Tanzania. Baba yetu.
Atukuzwe Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Tunaomba Baba kutubariki sisi sote kuweza kurudi nyumbani na kutangaza habari njema. Na pamoja na kutubariki sisi, tunaomba pia kumbariki Mama Mariam Kesi katika ugonjwa wake, aweze kupata msaada wako na kupona. Mungu Mwenyezi awabariki Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Safari njema, nenda na amani ya Mungu.
Baada ya kusema hayo, nitamkaribisha Father Viki atupe neno, lakini kabla ya neno hilo la kumkaribisha, napenda kutambua uwepo wa baadhi ya watu ambao hatukuwa nao jana, kwa maana kwamba wakati tunafungua mkutano tulijitambulisha, lakini kuna wengine hawakupata nafasi jana, lakini wamefika leo kuwa na sisi. Basi baba, karibu.
Kuzungumza na nini juu ya neno moja tulikubali. Jana niliwaambia juu ya jumuiya ndogo ndogo, kuandika kitu, kuongoza watu katika jumuiya ndogo ndogo. Kwa hiyo Father Edgar ameshakubali, tutapanga kwa pamoja kitu hiki. Najua Father alikuwa mkuu wa idara ya uchungaji na tulishirikiana miaka mingi, tunafahamiana na ile ufahamu ya uchungaji atatusaidia kuandika kitu ambacho itawasaidia watu. Unajua tuna jumuiya ndogo ndogo karibu 90,000. Tungetumia vizuri tunaweza kufanya mambo ya ajabu. Edgar, naomba sema neno moja.
Kufahamiana. Na mwaka huu mwanzoni tulikuwa, nadhani kulikuwa semina pale Baraza la Maaskofu, na mimi nilishiriki katika kutoa mada moja. Kwa hiyo kwa wale waliokuwepo nadhani tulionana wakati huo. Ni kweli nilitamani tangu jana niwepo. Father alikuwa amenitaarifu na kunialika muda mrefu, lakini sasa kwa sababu ya matatizo yangu ya kiafya jana nilishindwa kuhudhuria. Na sasa tumekwisha ongea na Father juu ya mafundisho ya kanisa kuhusu jamii ambayo tutapanga pamoja ili kuweza kuyatoa kwa kutumia radio na kutumia TV kama ambavyo nimesikia hapa mmesema, na hasa tutakuwa tunaona namna ya kushirikishana mafundisho haya katika ngazi ya jumuiya ndogo ndogo, kwa sababu ni nyingi kama alivyosema na ziko kila mahali, na tukizingatia hali ya jamii yetu sasa hivi, tumeona kuna uhitaji mkubwa sana wa ufahamu wa watu juu ya mafundisho haya ya kanisa kuhusu jamii kule kwenye jumuiya, kuanzia kwenye jumuiya ndogo ndogo, kwamba angalau mara moja kwa mwezi watu waweze kushirikishwa na kutafakari kwa pamoja mafundisho haya. Na kwa namna hiyo tunafikiri na tumeona ni kwamba tunaweza tukayapenyeza mafundisho haya ambayo ni tunu sio kwa Wakristo tu, lakini kwa watu wote, ili tuone ni namna gani tunaweza kuwa kwa njia hiyo tunatoa mchango wa kuingiza ile roho ya Injili katika jamii kupitia jumuiya ndogo ndogo. Nadhani hilo niliweke katika namna hiyo, sio wakati wake wa kuliongelea, lakini basi nitakudokeza.
Lakini la pili ni kwamba nimefurahi sana kupata mwaliko na kuhudhuria katika kikao chenu angalau kwa dakika chache. Dakika chache hizo nimejifunza mambo mengi mazuri. Lakini niseme tu mawili. Kwanza, nimefurahi sana kuona kwamba kuna mabadiliko makubwa sana ya kimfumo na namna ya kutaka kueneza utume huu wa CPT katika jamii, hasa kupitia vijana. Sisi enzi zetu hatukuwa na branchi ya vijana katika ndani ya CPT, lakini sasa naona kuna nyuso nyingi za vijana na naona kuna nia hasa ya kuendelea kuwaingiza vijana wengi zaidi na zaidi katika utume huu wa CPT. Nafikiri kwa namna hiyo utume wetu wa CPT unakuwa unapata mustakabali ama unapata future ambayo ni angavu zaidi kuliko kuwa na watu wazima au wazee kama sisi peke yetu. Kwa hiyo hilo limenifurahisha sana, na ningependa kuwatia moyo vijana kwamba si kitu rahisi kama kila mara ambavyo Father Vicky amekuwa akisema kwamba utume wa CPT si rahisi, una changamoto nyingi, lakini changamoto hizo zisituvunje moyo, lakini bali zitutie nguvu za kuweza kusonga mbele zaidi na zaidi. Lakini la pili ambalo nilikuwa najiuliza wakati nasikiliza michango hasa juu ya CPT, uhai wa CPT katika majimbo yetu. Tumeulizana juu ya wanachama na kadhalika na kadhalika, lakini nikawa najiuliza kwamba pengine pamoja na hili la vijana tungeweza kuona namna gani tunashirikiana katika ngazi ya majimbo makuu. Kwa mfano tunawasiliana namna gani katika majimbo makuu. Namuona mtu wa Mbeya kwa mfano, lakini jirani yake wa Sumbawanga hayupo katika kikao, na pengine wa Iringa naye hayupo. Hakuna uwezekano wa kwamba tukawa na network ya namna fulani katika ngazi ya majimbo makuu ili tushikane mikono, tuinuane kwamba wale wa Mbeya wanawainua Sumbawanga, ama Sumbawanga anamuinua wa Mbeya, anamuinua wa Mpanda na kadhalika na kadhalika. Yaani kuliko kwamba tunaona kwamba ni Mbeya tu, ni Sumbawanga tu, siwezi walau hata kuwasiliana, kuuliza kwamba Sumbawanga kuna nini au Mpanda kuna nini. Nilikuwa najiuliza hilo, na nafikiri kwamba bado tunaweza tukainuana na kushikana mikono katika ngazi ya majimbo makuu ili kuhakikisha kwamba tunakuwa na uhai wa CPT katika majimbo yetu. Mengine siwezi kusema sana kwa sababu sijahudhuria kikao hiki, lakini basi nashukuru tena na niendelee kuwatakia kila la heri katika uenezaji na uimarishaji wa utume wetu wa CPT. Tumsifu Yesu Kristo.
Kama mfano kwa vijana wetu. Lakini pili, kwamba kuwa mwanataaluma sio kuwa mwana CPT, ndiyo kauli ya msingi. Kwa hiyo tunakuta kijana alikuwa anafafanua kuanzia tarafa kwamba takwimu itakuwaje, nadhani amepata majibu. Sasa mimi kwenye jimbo langu nadhani tunaanza uchaguzi wiki mbili za Desemba, wiki mbili za Desemba mwaka huu. Kwa hiyo niombe kwa jimbo langu mpaka 31 Machi naweza nikawa nimepata wanachama wa kuanzia, na kwa kuwa tumekubaliana kwamba kutoa takwimu ya vipindi vipindi, yani kadiri ya wanachama wanavyopatikana, basi nadhani Novemba watakaowakilisha jimbo basi wanaweza kawa na uhakika wa takwimu kamili. Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Sina hakika kama leo tumepata wageni wengi wapya kuliko tuliokuwa hapa jana.
Kama tuna wageni wapya hawazidi watatu. Wengi wetu tulikuwepo hapa jana asubuhi mpaka jioni, na naamini tunaikumbuka mada ya jana. Mada kama mada na wahusika na yote tuliyoyasema siku ya jana. Jana ilikuwa ni mkondo A, leo ni mkondo B. Hilo ni la kwanza. La pili, bahati nzuri, baadhi ya majimbo au majimbo mengi nimepata bahati ya kuyatembelea. Kwa maana hiyo nafahamu uhalisia wa baadhi ya majimbo. Itoshe kusema kwamba kama tukifanya reference ya jana na uhalisia wa jana tulivyozungumza, labda tujitofautishe kidogo na ile hali ya jana, basi huku tufanye tofauti. Nimesema habari ya majimbo kwa sababu tunavyojitofautisha, basi turudi kwenye mada za asubuhi tulizopata kwa mababa. Namna yetu ya upangaji, tusibaki pale pale. Namna yetu ya upangaji, tuwe tayari kupokea mabadiliko. Namna yetu ya upangaji, tuwe tayari kusikiliza. Kama tutopokea hiyo, tutarudi kwenye mazungumzo ya jana. Kwa maana hiyo, mwenyekiti, mimi nafikiri kuna hatari ya hata maazimio haya tunayoyafanya napata mashaka yatafika lini kwa watu. Matarajio yangu ni kwamba kama mtu ana mpango wa kupita sehemu labda kwa ziara binafsi au kwa ratiba binafsi, kwa nature ya nchi yetu ya Tanzania, sidhani kama kuna mtu anamaliza wiki nzima njiani. Wiki ya kwanza, wiki ya pili, wiki ya tatu, huyu mtu hajafika jimboni. Sawa, umefika jimboni haimaanishi wale watu wapo. Kama tuna mashaka, tunahofia, tunasema kwamba pengine majibu ya idadi ya watu tuyapate mwezi wa pili, huenda hata hizi ripoti na maazimio na taarifa za mkutano itafika mwezi wa pili hazijawafikia watu. Kwa swala la idadi ya watu, idadi tu ya watu ambayo unaweza ukaipata ama kwa simu ama vikao, manake kuanzia leo wa 12 wa kwanza hatujafanya kikao cha jimbo. Viongozi wa jimbo mwasiliane na viongozi wa parokia. Kwa mimi ninaomba ili tuongeze, tuamue kwamba wiki tatu, yani mwisho wa mwezi wa 12, kama tukiamua kweli kulibeba, sina hakika kama kuna mtu atashindwa kuwa na idadi ya watu. Yawezekana usiwe na namba kamili, lakini yale makisio yapo. Hata wengine naamini kuna wengine watafanya. Tunavyotoka kuchukua simu kapiga kwenye parokia ya kwanza, ya pili, ya tatu, kuna wengine tutapata majibu hapa. Kwa hiyo ninaomba viongozi sasa, kwa mfano tukisema tusubiri mwezi wa pili au mwezi wa tatu ndio tupate hiyo idadi, kama taifa, kama tunataka kuweka mipango, tumezungumzia habari ya mpango kazi na nini, tunasubiri mpaka mwezi huo ndio tuanze utekelezaji. Kwa yale yanayowezekana, mimi naomba tuyafanyie kazi mapema iwezekanavyo. Tunavyotoka, tunaporudisha ripoti ya mkutano wa taifa kwamba jamani, tulisafiri, mlituagiza, mlitutuma, tumerudi salama. Wiki ijayo tunapokutana tutawapa mrejesho. Tunapokutana kwenye kikao cha mrejesho tunaomba mje na 1 2 3. Sina hakika kama kuna jimbo halina grupu la WhatsApp. Kama mliwasiliana wakati wa kuandaa ziara ya kuja huku, kwa nini msiratibu hata ya mengine? Naamini yanawezekana wapendwa. Yale yaliyoonekana mazito ambayo yanahitaji yapite jimboni kwa mababa, yapite kwenye idara, hayo tuyaache. Lakini na la idadi miezi miwili, miezi mitatu. La idadi, naomba kwa kweli kikao hiki, mkutano huu, tutoke na azimio, mwaka usipite bila kuwa na idadi hiyo. Ila hata sisi tunapotuma taarifa, tunapotuma ripoti za mkutano huu, tunapoandaa ziara, tunapoandaa mipango ya mwakani, Tuwe tunajua tayari. Sifu Yesu Kristo.
Milele amina. Tumsifu Yesu Kristo.
Basi naomba kuwasilisha taarifa ya utendaji ya CPT Jimbo Katoliki la Kondoa. Kabla sijaanza kuiwasilisha, basi tu ni wafahamishe CPT katika Jimbo Katoliki la Kondoa ilizinduliwa tarehe 29 mwezi Juni 2024. Kwa sababu hiyo, Jimbo Katoliki la Kondoa ni miongoni mwa majimbo machanga kwenye CPT. Taarifa ya utendaji kazi ya CPT Jimbo Katoliki la Kondoa. Umoja wa Wanataaluma wa Kikatoliki katika Jimbo Katoliki la Kondoa ni chama cha kitume cha waamini waliobatizwa, walioelimika katika nyanja mbalimbali, wanaojitolea kutumia taaluma zao kwa ajili ya maendeleo ya kanisa na jamii kwa ujumla. Ni chama cha kitume ambacho kipo kwenye ngazi ya parokia, jimbo na taifa. Lengo kuu la CPT ni kuwaleta pamoja wanataaluma wa Katoliki ili kushirikiana katika masuala ya kiimani, kijamii, kitaaluma na kimaendeleo kwa mwanga wa Injili. Katika jimbo letu, chama hiki cha kitume kilianzishwa rasmi tarehe 29 mwezi Juni 2024 kwa kuzinduliwa rasmi na Baba Askofu wetu Bernardini Mfumbusa, ambapo katika misa ya uzinduzi ilihudhuriwa na wanataaluma zaidi ya 200 kutoka parokia mbalimbali ndani ya jimbo. Na semina fupi iliendeshwa baada ya misa na mwezeshaji kutoka taifa ndugu Patrick Tegemea. Kisha uzinduzi ulifanyika katika kila parokia na parokia teule zote. CPT Jimbo Katoliki la Kondoa iliwekwa chini ya Mtakatifu Thomas More awe msimamizi na mwombezi wetu. Mlezi wa CPT Jimbo Katoliki la Kondoa ni Padri Bernard Lubuva, paroko wa Kanisa Kuu, ambaye pia tumekuja naye. Mwenyekiti ni Zakaria Alexi, kwa taaluma ni mwalimu. Mwenyekiti msaidizi ni Antonia Anicetus, ni taaluma yake ni mwalimu. Katibu ni Erasto Francis Lweve, ni afisa ugani. Katibu msaidizi ni Veronica Paul, kwa taaluma ni daktari. Mweka hazina ni Agnes Peter Masawe, yeye ni muuguzi. Malengo mahususi: 1. Kukuza imani ya wanataaluma katika maisha ya kila siku. 2. Kuwezesha mijadala ya kitaaluma kuhusu maadili, maendeleo, siasa na jamii kwa mtazamo wa Kikatoliki. 3. Kutoa ushauri na msaada wa kitaalamu kwa kanisa, shule, hospitali na taasisi nyingine katika kanisa kwa gharama sifuri. 4. Kuwa sehemu ya malezi ya vijana katika elimu, kazi na maadili. 5. Kushirikiana na taasisi nyingine zenye mwelekeo wa maendeleo ya jamii. 6. Kuwezesha na kutoa semina na warsha za kitaaluma na kiroho. 7. Kutoa elimu kwa jamii kuhusu masuala ya afya, sheria, kilimo na mengineyo. Kwa mwaka 2024 2025, Umoja wa Wanataaluma wa Kikatoliki Jimbo Katoliki la Kondoa uliendelea kutekeleza majukumu yake kwa lengo la kuchangia maendeleo ya kanisa na jamii kupitia taaluma na huduma mbalimbali. Katika taarifa yetu hii tutatoa muktasari wa mafanikio, changamoto na mapendekezo. Mafanikio. CPT Jimbo Katoliki la Kondoa tulifanya semina kwa wanataaluma wote kuhusu malezi, familia na ndoa. 2. Kutembelea, kuzindua na kufanya uchaguzi wa viongozi wa mpito wa CPT kwenye parokia zote na parokia teule zote za Jimbo Katoliki la Kondoa. 3. Kusimamia na kuwezesha uzinduzi wa matawi Ya TYCS kwa shule za sekondari mpya 3. 4. Kuwezesha utoaji wa elimu ya dini Katoliki na maadili shuleni kwa shule za msingi na sekondari kwenye parokia 5 kati ya 18. 5. Kuwezesha mahujaji wawili kwenda kuhiji katika madhabahu ya Mama Bikira Maria wa Kibeho huko Rwanda Disemba 24. 6. Kufungua akaunti katika benki ya CRDB mwezi Julai 2024. Changamoto. 1. Mwitikio hafifu wa wanataaluma katika mambo mbalimbali yanayowahusu. 2. Udhaifu wa mawasiliano kutokana na jiografia ya parokia za jimbo la Kondoa kuwa mbali na udhaifu wa mawimbi ya mitandao ya simu za mkononi na usafiri. Kukosa walimu wenye taaluma stahiki kwa ajili ya kufundisha elimu ya dini Katoliki na maadili shule za msingi na sekondari, hatua iliyopelekea walimu wachache kupewa semina fupi na kuanza kazi ya ufundishaji. 5. Upungufu wa vifaa toshelevu kwa ajili ya ufundishaji wa elimu ya dini Katoliki na maadili kwa shule za msingi na sekondari. Matarajio: 1. Kuanzisha miradi endelevu kwa ajili ya kuwa na chanzo cha mapato imara. 2. Kutoa msaada wa huduma kwa wahitaji kulingana na taaluma. 3. Kuandaa semina ya uongozi mwezi Januari 2026. 4. Kuandaa semina ya ndoa, malezi na familia. 5. Kuandaa kamati itakayosimamia na kuwezesha mahujaji wa kimataifa na kitaifa. 6. Kuimarisha mawasiliano katika maeneo yote ili kuwa na CPT imara zaidi. 7. Kuimarisha mahusiano na mamlaka za kanisa ili CPT iweze kufanya kazi za kitume sawasawa na kwa ukamilifu. 8. Kushiriki kikamilifu katika yote kwenye mwaka mtakatifu wa Jubilei. 9. Ni kushiriki uchaguzi wa kanisa kama ilivyoelekezwa na Baraza la Maaskofu. Mwisho, CPT Jimbo Katoliki la Kondoa tunaushukuru uongozi wa CPT Taifa chini ya Baba Mlezi Padre Vic Masiani kwa kukubali wito wa Baba Askofu Bernardini Mfumbusa, askofu wa jimbo letu la Kondoa, kwa kuja kutoa semina na uzinduzi wa CPT tarehe 29 mwezi Juni 2024, na sasa CPT ipo Kondoa na ni hai. Juu ya yote tunamshukuru Mungu kwa neema anazotujalia katika maisha na utume wetu wa kila siku. Ametupa nguvu daima, nasi tumtumikie. Mungu atubariki sote. Mtakatifu Thomas More, msimamizi na mwombezi wa wanataaluma.
Utuombee.
Asante, naomba kuwasilisha.